Na tukiachana na hayo sasa tuzamie hili ambapo makali ya kiangazi na ukame ulioshuhudiwa kwenye kaunti ya Samburu umeathiri maisha ya wakazi ambao wengi wanategemea ufugaji kama njia ya kujikimu kimaisha. Baada ya familia nyingi kuathirika na baa la njaa na vilevile kupoteza mifugo wao, serikali ya kaunti hiyo imewapiga jeki wafugaji kwa kununua ngamia 300 na kuwatoa kwa familia hizo kama njia mbadala ya kuendeleza maisha yao, ikizingatiwa kuwa ngamia wana uwezo mkubwa wa kuweza kuhimili kiangazi kikali. Gavana wa kaunti hiyo ya Samburu, Lati Lelelit, ametaja kuwa serikali ya kaunti hiyo imepanga kununua ngamia 1000 kuwasaidia tu wenyeji kuweza kukabiliana na hali hiyo na kuwahimiza kutoweza kuwauza ngamia waliopewa.
Tuko na speaker, tuko na senator, wote leadership yetu iko hapa. Tunataka for the next few years tunahakikisha kuwa tunaendelea kununua ngamia. Mwaka hii budget inakuja, tutanunua ngamia zaidi ya 1,000 kupeana tu, so that watu yetu wakati kuna kiangazi ngamia inaweza kaa muda mrefu hata wakati mvua inakosekana. So tunataka kubadilisha zaidi ng'ombe iwe kidogo na ngamia ikuwe mingi. Ndio leo tumekuja kufanya hivi, na iko mafamilia watapata ngamia leo, na tutaendelea kufanya hivyo.
Beneficiaries kama 300 watapata ngamia. Ya kwanza, Samburu County, vile mnajua kuna vitu mbili ambayo inakuanga shida hapa, tuna kiangazi na tuko na wizi ya ng'ombe. So kama serikali tumeamua kutumia kuleta hii ngamia kupea watu, kwa sababu kitu ya kwanza bandits hawapendi ngamia, hawapendi kuchukua ngamia. Ya pili, ile kiangazi inakuanga Samburu hapa, ngamia huwa inafanya mzuri kwa sababu ngamia inakaa muda mrefu bila kunywa maji, inakula majani ya miti, nyasi ikiisha inakula majani ya miti.
Ile mnyama inaweza kuvumilia njaa kwa muda mrefu au inawezana na ile drought tuko naye ni ngamia na mbuzi, na tuko na hiyo mpango kupitia county government ya ngamia na mbuzi na kuongeza kuwa ngamia maybe 1,000 na kwa next budget mbuzi kwa wale wanangependa mbuzi, kwa wale wanangependa ngamia. Hiyo ni kitu ya kusaidia watu wetu ambayo wamepotesha wanyama sana.
Wamesaidia sisi kwa sababu mali yetu yote imekufa na jilali. Sasa asante sana kama amepewa sisi ngamia, saa hatuwezi uza, taenda kusalisha mpaka upate maziwa ya kuuza naye.
Na viongozi wa vyombo vya habari.